Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupa kama usharika wa Temboni. Kama tunavyojua, mbele yetu tuna sikukuu kubwa ambayo ni sikukuu ya mavuno, ambapo tunajua kila mwisho wa mwaka sisi kama Wakristo huwa tunaenda mbele za Mungu kumshukuru kwa mambo mema aliyotufanyia kwa mwaka kupitia kazi zetu za mikono, iwe ni biashara, kazi mbalimbali ambazo tunazifanya. Nipende kuwaalika washarika wote wa Temboni, msharika mmoja mmoja, vikundi, watoto na watu wote tujumuike pamoja katika siku hii muhimu ya mashangilio, ambapo tunaenda mbele za Mungu kwa furaha kumshangilia kwa mali zetu zote, vipawa vyetu vyote alivyotupa. Naomba niwasisitize, tunaifahamu kabisa sikukuu yetu hii Temboni tumeigawa katika makundi matatu ambayo tunajua kabisa. Kundi la kwanza ambayo ni sikukuu kuu ya mavuno itafanyika tarehe 5 mwezi wa 11, ambapo tunapaswa washarika wote tuende mbele za Mungu kwenda kumpa vipaji alivyotupa. Tunajua ni mambo mengi Mungu ametufanyia kwa mwaka mzima, kila mtu kwa namna yake. Kuna watu wanahangaika, wanatafuta kazi hawapati. We ni nani hata Mungu ameweza kukupa kazi? Kuna watu saizi wako ICU wanapumulia oxygen. We ni nani hata unapumua hii hewa ya bure tu? Sio kwamba tumetenda mema, ni kwa ajili ya neema yake tu ametupa na ametukirimia sisi. Basi kwa kutambua yote haya, hatupaswi kuhamasishana kwenda kumtolea Mungu. Tunapaswa kila mmoja kwa nafasi yake anyanyuke, akimbilie mbele za Mungu, aangalie Mungu amenifanyia nini kwa mwaka huu mzima, Mungu amenitendea nini kwa mwaka huu mzima. Tumechuma mengi, tumevuna mengi, tumefanya biashara, tumepata faida, tumefanya kazi zetu za mikono, tumefanya kazi za shambani, tumeona tumevuna mengi. Basi katika yale tuliyovuna tunapaswa kumpelekea Mungu, ikiwa ni sehemu tu ya vyote alivyotubariki kwa mwaka mzima. Tunatakiwa tutambue ni mengi aliyotufanyia, na hii sikukuu haijaanzia kwetu, ni tangu enzi na enzi. Kwenye Biblia tunaona kabisa tangu enzi hizo walikuwa wanavyovuka kwenye jambo moja kwenda lingine, walikuwa wanakimbilia mbele za Mungu kwenda kumtolea Mungu mavuno ambayo ni malimbuko ya mwaka. Tunaona kabisa katika neno letu la mavuno linalosema, ambalo linatoka Kutoka 23 mstari wa 16, ameongelea habari za malimbuko, kazi zetu za mikono. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kumtolea Mungu kwa furaha. Kwa hiyo kila mmoja, familia, tujipange kwa namna ya kipekee kabisa. Tunategemea hizi sadaka tunazoenda kutoa ni kwa ajili ya kazi nyingi zilizoko kwenye usharika wetu. Tunafahamu kabisa tuna jengo la watoto wa Sunday School. Lile jengo linategemea hizi sadaka za mavuno ambazo tunaenda kutoa. Mpendwa, unavyoenda kumtolea Mungu, jua kuna ufalme wa Mungu unajenga pale kanisani kwa ajili ya wale watoto wetu. Kwa hiyo jitoe kwa namna ya kipekee kabisa. Pili kabisa, tuna hii sadaka ambayo tutatoa tarehe 12 mwezi wa 11 ambayo ni mavuno ya watoto wa Sunday School. Nipende kutoa rai kwa wazazi, tuwaandae watoto wetu vyema waweze kwenda kumtolea Mungu hizi sadaka za watoto kwa ajili ya sikukuu. Tumezoea tunawapa watoto sadaka tu bila Tengeneza, kuwajulisha maana ya mavuno nini. Tunatakiwa tuwaelekeze. Mimi nakumbuka wakati nakuwa nikiwa mdogo, mama yangu alikuwa anatupa miwa tangu ikiwa midogo, anakuambia utunze huu mua utautoa mavuno. Alikuwa anatupa vifaranga vya kuku, anakuambia vipe chakula vikue, vikikua kimojawapo utakitoa mavuno. Kwa hiyo nilielewa kwamba ninafuga yule kifaranga akiwa kuku nampeleka kanisani kama mavuno. Na sisi tunapaswa kuwamenta watoto wetu, tuwapeleke kwa namna ambavyo wanajua kumtolea Mungu. Tunajua watoto wetu tukiwajenga vizuri, tunajenga kanisa lijalo, kanisa la miaka 20, miaka 30 ijayo. Tukiwatengeneza vizuri ndio tutapata washarika wazuri kwa miaka 20, miaka 30 ijayo. Kwa hiyo kwa hii njia ya utoaji kupitia watoto, wazazi tukiwasapoti watoto, tujue kwamba tunajenga washarika wazuri wa miaka ijayo. Basi baada ya kusema hayo, Mungu awabariki na Mungu awatunze na atupe afya njema tunapoielekea tarehe 5 ya mwezi wa 11 na tarehe za mbeleni kwa ajili ya sikukuu yetu. Basi tuwe na nguvu njema na afya njema kwa ajili ya kumtolea Mungu, na Mungu awabariki. Amen.